Lakini lengo letu sasa, hatuna mazungumzo makubwa, isipokuwa tulikuja kukumbusheni kwamba Zanzibar ni nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi maalum ya mila, silka, maadili na utamaduni kwa ujumla. Hii ndio misingi yake. Sasa tunaona kwamba kuna baadhi ya wakati kuna matukio yanatokea ambayo haya mara nyingi sana yanatokea kwenu nyinyi, tukasema hapana, lazima tukuiteni, lazima tukuiteni tuje tukwambieni kwamba huu si utaratibu mzuri, kwa sababu unapunguza ile nidhamu ya nchi au ya taifa letu, unapunguza ile heshima yetu, unapunguza kwa ufupi heshima mpaka ya wazee wetu. Ule utaratibu ambao mnaofanya mara nyingi sana wa kutupiana maneno baina yenu nyinyi na huyu aitwaje, Mau, mtoto wa mjini kama mnavyomuita Mau, si utaratibu mzuri. Ni utaratibu ambao kusema kweli sasa hivi umeanza kuwachukiza watu wengi sana, kwa sababu yoyote itakavyokuwa, ikiwa yeye kwa mfano ingekuwa anatoa maneno ya aina yote kwa nyinyi, kwa mfano nyinyi mkanyamaza kimya, asingeendelea. Lakini nyinyi mnapofika pahala pengine mkaanzisha nyinyi hasa ule utaratibu, na yeye ndio anapata nafasi ya kufanya nini, ya kusema leo nayo. Na wakati mwingine ukisikiliza zile clips unamsikia analalamika kwamba jamani, mimi sitaki, msifanye hivi, niachieni mimi na wazazi wangu, na wazazi wangu na wao najisikia maumivu vile vile mnaposema haya. Yani anatoa malalamiko mengi sana, masikitiko yake. Kwa hivyo mimi nimesema kwamba tukuiteni tuje tukwambieni kwamba katika kuendeleza mila na maadili yetu, hebu tuacheni haya mambo, wala tusiyaendeleze, sio kwake yeye tu, kwa mtu mwingine yoyote. Sisi tunachokitaka Zanzibar ni amani na utulivu. Haya mambo ya kugombana gombana, haya matusi barabarani, njiani, kwenye clips. Halafu hii ni mbaya zaidi kwa sababu inatumika TikTok. TikTok unajua imeenea ulimwengu mzima, kila pahala ipo. Sasa watu ndio wanapata nafasi, wengine wakasema, jamaa, mnaitangaza vipi Zanzibar? Mbona vijana wa Zanzibar sasa hivi wamefikia hatua hii, wanatukana na ovyo tu, matusi ambayo kwamba zamani hayakuwepo. Kwambie swala hili liacheni, liacheni sasa, wala msishughulike naye katika swala eneo yote. Kama yeye anavyotakiwa naye asishughulike na nyinyi. Tunafahamiana, liacheni.
Hala sijatetewa, maana kama kuanza wanaanza wao hao. Kuna kijana mmoja wa Dar es Salaam yule nimemwona mfanya biashara pia, na yeye alitukanwa na vijana wa Forodhani, we hivi we vile, umenifahamu? Hawa vijana wa Forodhani kwa vile viongozi wanakwenda pale, wanaona kama wale viongozi wamewashika mikononi, wanaweza kufanya kitu chochote, wanaweza kufanya jambo lolote, umenielewa? Maanake wanatutishia, mimi washanitishia mara nyingi, ukija Zanzibar tutakuua. Zanzibar yao wamezaliwa wameikuta na watakufa wataiacha. Hao viongozi sisi wenyewe ndio tuliwachagua, umenifahamu? Huyo Dr. Mwinyi tumeenda kumchagua wenyewe, tukapanga foleni, tukamtilia kura, umenifahamu? Katika walomtilia kura na mimi nimo. Huyo Masauni ni katika walomtilia kura na mimi nimo. Aljazira mwakilishi wa jimbo la Raha Leo, katika walomtilia kura hawazungumzi chochote, hata likikukuta wao watiliwe kura tu, alafu hawana kitu chochote. Nimekatwa mashikio, menana loka akazungumza, imekuwa tena majibishano leo, imekuwa tena maneno, wanaanza kusema oh, waachane na mimi, waachane na mimi, sio waachane na mimi tu, waachane na watu wote. Maanake wanaona hawa vile wanavyokwenda viongozi pale wakawashabihisha wafanye ile kazi, wanajiona yani kama wamepewa power sijui, au kama wamepewa mbawa, wanaweza kufanya kitu chochote kwa watu wengine. Mimi wakinitukana hii vita haitomaliza. Wakinizungumza vibaya, hii vita haitomaliza. Siogopi lolote, kama matukio kufanywa nishafanywa sana, umenifahamu, shatumiwa sana vikosi sijui, alafu ndo wanaambua watu wasiojulikana na tunawajua. Shatumiwa hivyo vikosi, shapigwa si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Hii mara ya tatu. Mara ya kwanza nikaenda kutupa wapi kule Masingini, mara ya pili nikatengenezewa kesi tena nataka kugombania urais. Toka lini na mambo ya siasa mimi? Mara ya tatu sijafanya chochote, mejachukuliwa, ameenda katwa mashikio na kupigwa, nikaachwa huko huko. Alafu wanatangaza, mbona haya hawayazungumzi? Wangeyazungumza na haya, mbona haya hawayazungumzi? Wanazungumza majibishano. Huyo Muhammad Kijogo tushamkanya sijui mara ngapi, mpaka wazee wake mpaka watu nshawatuma, mwisho nimemnyamazia kimya.
Leo ndo anazungumza kwa kuwa majibishano yenyewe sasa hivi hayapo. Hapo alipopamba moto mbona hawakuzungumza? Wanayazungumza sasa hivi hawaachi. Linapofanyika kosa ndo natakiwa ulikataze kosa, sio lishamaliza kosa ndo uje juu useme oh, mwachane. Mimi yoyote atakayenivaa sijamfanya kitu. Tutaenda sambamba, tutakwenda sambamba, hilo wakae walijue. Waniache na maisha yangu, kila mtu na maisha yake. Kama Msenge siko peke yangu, kutele tukiamua kutajana hapa aibu. Upo kila mtu adili na maisha yake. Nashangaa wanaacha kazi wananifuatilia mie mau hivi mau hivi mau. Nani atakubali kusema vibaya? Wajiona wao tutamwambia sijui mkuu wa mkoa, tutamwambia mkuu wa wilaya. Na ukifanya jambo, akifanya jambo Mau, dakika anapigwa simu kwako. Umemwona Mau? Umemwona akafanya hivi? Natumiwa vikosi. Mbona hawazungumzi kama Mau asitumie vikosi? Kama nina makosa, vituo vya polisi vipo, mahakama zipo. Mahakama ndio ya kunihukumu mimi. Mau kafanya kosa fulani, ahukumiwe. Na mahakamani kama una ushahidi, kesi yako haisikilizwi, inatupiliwa mbalini. Ukienda kesi mahakamani uwe na ushahidi, na hawana ushahidi. Yaani mtu anakufanyia vituko kwa zile chuki zake. Huyu hatumpendi, tumfanyie hivi. Huyu hatumpendi, tumfanyie hivi. Umenielewa sijui kipengele hicho eh? Mbona wewe hawayazungumzi? Wanazungumza mambo haya sasa hivi hata ugomvi mimi naye sina tena. Labda nianze. Na akinianza nitammaliza rafiki yangu. Upo? Akinianza, akinitukana, akinisema vibaya, hapa kafika. Siogopi lolote kama kufanyiwa hivyo vitimbwi, nishafanyiwa, nishapigwa, nishafanywa vitendo vya kila aina. Na wazee wangu hawana sauti ya kuzungumza kwa viongozi, na hata wakizungumza hawasikilizwi. Mamangu ile pale amekatwa mashikio, kasikitika mpaka kaja kuchukuliwa video na wale kina Maimasa, wala sikumtuma Maimasa aende akamchukua video mamangu. Mbona hayakuzungumzwa? Mamake kasikitika, mtoto wake kukatwa mashikio, nani kukatwa mashikio, wale tuma vikosi vile tuma mkate mashikio, wanajulikana. Nimefanya nini hata mtu akate mashikio? Kosa gani kubwa ambalo limefanya watu wanafanya? Kuna video zilisambaa, wasagaji wale kwa foleni, hatujasikia kufanya chochote wala hatua yoyote kuchukuliwa, hatujasikia. Kuna mambo mbalimbali yanafanyika huko Zanzibar, mavideo yanavuja kila leo, hatusikii watu kufanywa kuchukuliwa hatua. Mimi sijafanya chochote, mtu ananichukia tu kutokana na nilivyo, vitu vikosi vinatumwa, kampigeni fulani, kamfanyeni hivi fulani, kila siku mao. Walikuwa yazungumze na hayo, maana hayo ya muhimu kuliko hayo ya kutukanana. Maana kutukanana watu kila siku wanatukanana. Lakini tena akitukana Mau kosa, wakitukana wao si kosa, wakisema wao si kosa, akisema Mau kosa. Alikuwa afafanue vizuri. Namshukuru kwa maoni yake. Pia simtoe shukrani, namshukuru kwa maoni yake. Lakini angalie chanzo na sosi ya yote ni nani? Ni wale vijana. Maanake toka hiyo kwa Forodhani pale, maana kwanza wale vijana si wa Forodhani, wale vijana pale wote wale si wa Forodhani, wengine wa Amani, wengine wa ng'ambo ng'ambo huko ndo wanapokaa. Wale wenyewe hasa wazaliwa pale Forodhani hawaendi pale, wako busy na maisha yao, lakini wao wanatoka huko ndo wajifanya ile Zanzibar yote yao wameitawala, wamezaliwa, wameikuta, na watakufa wataiacha. Nani mwenye Zanzibar yake? Hajazungumza bado, sijui kama ndo shehe, sijui ndo nani, hajazungumza ule ukweli halisi, hajauzungumza. Na kama alitaka kufanya huo mkutano alikuwa ni tena mimi. Alikuwa ni tena mimi, kila mtu atoe malalamiko yake, huyo kijogoo azungumzie yake, na vijana Forodhani azungumzie yao, na mimi nizungumzie ya kwangu. Alafu ndo akatafuta hiyo suluhu, sio kukati unazungumza unakusanya upande mmoja tu unawafahamisha. Mimi mbona hawajaniita? Maana mimi wangeniita ningewaeleza.